Tukiwa tupo katika kipindi cha usajili na timu mbalimbali zikiwa ni wakati wao wa kujiimarisha na nyota tofauti tofauti kuhakikisha tu kwamba msimu unaokuja waweze kufanya vizuri kwenye nafasi tofauti tofauti. Pengine ndio kipindi ambacho vijiwe vingi vinachangamka kwa tetesi za usajili. Mchezaji huyu akienda huku, mchezaji huyu akihamia huku, mchezaji huyu anakwenda kule. Pengine sio tu kwenye mitandao ya kijamii bali hata kwenye vijiwe vile ambavyo vinahusisha masuala mbalimbali ya mpira wa miguu. Ni tetesi ndio ambazo zinazungumzwa kwa asilimia kubwa. Lipo jambo ambalo nimekuletea ikiwa ni breaking news ambayo ilikuwa inashika vichwa vya habari vingi vikimuhusisha mchezaji huyo kuja hapa Bongo, japo ilikuwa haifahamiki anaenda Jangwani ama anakwenda mitaa ile ya Msimbazi. Mimi naitwa Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Kwa wewe ambaye hivi sasa unahitaji kudumisha ukuta wako usiweze kupata zile fungus, lakini pia kuvimba vimba rangi na banduka haileti picha nzuri ndani ya nyumba yako, White Skim Wallput ipo ili tu kuhakikisha kwamba hayo yote yanaisha na hautapata kadhia yoyote ile, hata kama pengine hiyo sehemu ambayo nyumba yako ipo ina asili ya ardhi yenye maji maji. Lakini pia vinywaji bora ambavyo vipo sokoni hivi sasa, lakini pia ambavyo ni vinywaji vitahakikisha vinatamatisha chakula chako kwa uzuri kabisa, ikiwa ni chai asubuhi ama chakula cha mchana, lakini pia hata chakula cha jioni, ni GSM Lemon Pop ambayo inapatikana karibu kwenye maduka yote. Nenda dukani, hakikisha unajipatia GSM Lemon Pop, bila kusahau GSM Water. Tetesi za usajili kama ambavyo nimekujuza mwanzo, hapo nyota mbalimbali ambao wanatoka nje ya nchi kuja kwenye nchi ya Tanzania, lakini pia wapo ambao ni wachezaji wa ndani ambao wanahusishwa na kwenda kwenye club za nje ya nchi, lakini wapo pia wachezaji ambao wanatoka timu fulani kwenda timu fulani, kwenda Singida, kwenda Yanga, kwenda Simba, kwenda Azam FC. Na kubwa zaidi ni kuhusiana na nyota mgine hapa ninamzungumzia Moussa Balla Conte. Ninavyozungumza na wewe hivi sasa mwanamichezo kupitia Mpenja TV, rasmi nyota huyo ni mali ya klabu ya Young Africans na imetambulishwa hivyo kwenye mitandao ya kijamii, haswa kwenye mtandao wa Instagram pale, ikiwa zimechapishwa picha za Moussa Balla Conte akiwa na rais wa klabu ya Young Africans. Hapa ninamzungumzia Engineer Hersi Ali Saidi, na ilikuwa anazungumzwa mengi, Moussa Balla Conte ataenda huku, Moussa Balla Conte ataenda kule, Moussa Balla Conte mara hivi mara vile. Na katika tetesi za usajili pia alikuwa anahusishwa na klabu mbalimbali ikiwemo klabu ya Simba, Yanga, lakini pia FC Zurich, bila kuwaisahau Pyramid pamoja na Al Hilal ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa ziko sokoni zikihitaji huduma ya Moussa Balla Conte, lakini hivi sasa ni rasmi nyota huyo ni mali ya Young Africans ikiwa imechapishwa tayari kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa anazungumza mengi mpaka kufikia hatua tuliona mchambuzi kutoka Crown Media Hans Raphael aliweza kuandika ama kuzungumza kwenye kipindi kwamba kama Moussa Balla Conte asipocheza ndani ya Young Africans kwa msimu ujao basi achapwe viboko. Hivyo na tunaona tayari nyota huyo ni mali ya klabu ya Young Africans. Nikupitishe pia kwenye historia fupi ama vitu vifupi ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kumfahamu Moussa Balla Conte ni mchezaji wa namna gani, lakini pia kwenye nafasi anayocheza na timu baadhi ambazo ameshaweza kupita. Moussa Balla Conte kabla ya kujiunga na klabu ya Young Africans alikuwa anaitumikia CS Sfaxien, ambapo kwa msimu uliopita walikutana hawa na Simba kwenye hatua ile ya makundi kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho Barani Afrika. Moussa Balla Conte amezaliwa tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2004 akiwa kijana mdogo kabisa na umri wa miaka 21. Miaka 21 unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji wenye umri mdogo ambao wanakuja kuitumikia ligi ya NBC akiwa na jezi ya klabu ya Young Africans. Na sehemu ambayo alizaliwa Moussa Balla Conte ni Kamsar pale Guinea, akiwa ni raia wa pale. Nafasi anayocheza ni kiungo mkabaji kwa msimu wa 2024-25 akiitumikia CS Sfaxien. Hakuweza kupata goli lolote, lakini akiwa amefanya mambo mazuri. Na siku kadhaa zilizopita tuliweza kufanya mahojiano hapa na mchambuzi lakini pia mtangazaji wa kabumbu kutoka Azam Media pale kuhusiana na Moussa Balla Conte, naye ni Garibu Mzinga. Aliweza kutaja sifa zake, lakini pia ni kwa nini anahusishwa sana na klabu tofauti tofauti. Akasema licha ya kwamba CS Sfaxien haikuwa na kiwango bora, lakini yeye alionyesha kiwango kizuri, kwa sababu alitoa maelezo kwamba unaweza ukawa na timu nzima ikafanya vizuri. Akaitolea mfano kama ASEC Mimosas imekuwa na kiwango kizuri, na hivyo msimu unavyofika wachezaji wake wengi wanakuwa wanaondoka, lakini kwa CS Sfaxien Moussa Balla Conte ndiye mchezaji ambaye anatajwa kuendwa na klabu nyingi kutokana tu na kile kiwango bora ambacho aliweza kukionyesha. Kwa nafasi hiyo anayocheza ya kiungo mkabaji, ni nafasi ambayo kwa klabu ya Young Africans pale yupo nyota kama Khalid Aucho, nyota huyu ambaye anatajwa pengine asiwe kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans kwa msimu ujao, japo ikiwa ni tetesi kutokana tu na mambo hayo ya mikataba. Anaweza kuenda kuwa mbadala mzuri wa Khalid Aucho kwa msimu unaokuja. Una nafasi pia ya kuweka hapo kwa nafasi hiyo, wakiwa viungo wengine kama kina Babu Kaju, hapa namzungumzia Abubakari Salum Shua Boy. Huyo ndio Moussa Balla Conte, kiungo huyo mkabaji raia wa pale Guinea, akiwa na nafasi hiyo ya kuitumikia klabu ya Young Africans kwa msimu ujao, msimu wa 2025-26. Na sio tetesi tena, hii ni rasmi kwamba nyota huyo anakwenda kuitumikia klabu hiyo. Lakini pia kwa umri wake unaiona nafasi yake akienda kuisaidia klabu ya Young Africans kwa msimu ujao, umri wa miaka 21, akiwa amezaliwa 2004 April 15, umri wa miaka 21, kijana mdogo hivyo naona hapo. Mpanzu miaka 22, Joshua Mutale miaka 22, huyu anakuja na miaka 21. Wachezaji tuna timu za Tanzania zinaonekana kusajili nyota ambao wana umri mdogo. Hii pia inaweza kuwa faida ili waweze kupata huduma zao kwa muda mrefu zaidi. Hiyo ndiyo habari ambayo nimeamua kukusogezea leo hii hapa Mpenja TV. Mimi ni Latifa Anafi, endelea kufuatilia Mpenja TV, hakikisha una subscribe ili tu uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.